Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha Makayula mahusiano ya ndoa. Leo nataka niwaambie jambo moja ya nyakati ngumu sana kwenye maisha ni pale unapokutana na majanga, mambo ambayo yanaahirisha kabisa au yanaashiria kuwa haitainuka tena au umefika mwisho wa kufikiri au maisha yako. Mara nyingi sana nyakati za majanga huambatana na mambo makubwa matatu. Mambo hayo matatu ambayo wewe yanaweza kusababishia majanga, au umekutana na hayo mambo matatu ambayo yanakujia moja kwa moja, yanaonyesha au yanaashiria kuwa ni majanga. Moja ya mambo hayo ni kipindi utaishiwa nguvu, yaani unaona hauwezi tena kuendelea, na kuna wakati au sauti kabisa ndani yako inakuambia umefikia mwisho, au inakuambia achana na hilo jambo. Usishangae, sauti hii ni ya kawaida kwa kila anayepitia majanga, huwa anaisikia kwenye akili yake na moyo wake. Jambo la pili ni kipindi ambacho utapitia hali ya upweke. Yaani hapa inakuwa kama watu wameambiana wakukimbie. Wale uliowatarajia wangesimama na wewe katika wakati mgumu huwaoni tena, na wao wanakuwa hawapo karibu yako tena. Hizi ni nyakati ngumu ambazo unaweza ukakutana nazo. Jambo la tatu, utakutana na hali ya kuonekana kuwa na mashaka au kuonea shaka au kuwa na mashaka kesho au future yako. Ni katika kipindi hiki watu huanza kutoamini tena ndoto zao kubwa walizokuwa nazo. Huanza kuamini kuwa hakuna wanachoweza kubadilisha tena ili kufikia wanakokwenda au kile alichokuwa akikiwazia. Kama unapitia hali hii, usisahau kuwa hali ya majanga huwa haidumu milele. Majanga yapo, lakini majanga ni kiashiria tu cha muda, nayo yatapita. Ukuu wako umefichwa kwenye uwezo wako wa kupita bila kuishia njiani. Amini hivyo. Kama unapita kwenye hali hiyo, usisahau kuwa hali ya majanga huwa haidumu milele, ni ya muda tu. Lakini pia kumbuka kuwa ukuu wako umefichwa kwenye uwezo wako wa kupita bila kuishia njiani. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya ni kujiamini, kujipa muda, kujipa nafasi na kujipa ushindi kwa kila jambo. Usikubali kukata tamaa hata siku moja. Jipe nafasi wewe mwenyewe, jiaminishe, amini kwamba naweza. Kila kitu utakachokifanya sema mimi naweza, nitafanya. Kwa sababu tambua kuwa kwa leo kuna jambo unatakiwa ufanye, na jambo hilo umeona limeshindikana, basi sema naliweza na nitalifanya. Ila ukisema da, tayari swala mimi siliwezi, nimelishindwa, sijui moja mbili tatu, hapo tayari umeshaingia kwenye jambo la kushindwa. Usikubali kushindwa. Jipe nafasi, jipe moyo, jipe uhakika wa kushinda kwa kila jambo. Jipe imani na matumaini kwamba hili jambo unaliweza kulifanya. Usiseme kwamba mimi jambo siliwezi kulifanya. Kwa sababu gani usiliweze kulifanya? Huko ni kukata tamaa. Na hali ngumu unapokutana nayo, hasa wakati wa majanga, ni shida na itakusumbua sana. Jipe nafasi mtu wangu, jikubali we mwenyewe. Usimpe nafasi mtu na wala usitegemee maisha yako yapo kwa mtu. Basi kwa haya machache naomba niishie hapa, ila usisahau kusubscribe page yangu ili je upate